Kwa kuwa Jumapili huwa tuangalia maelezo yoyote ambayo kwamba tutapata faida katika maisha yetu. Hunu ni wasia wa mzazi alompa mtoto wake wasia kama hunu, na wasia wenyewe alimwambia mambo haya: siri ni ilo moyoni, lakini kuna siri 11 hizi. Hata kama wewe ni mtoaji siri, usimpe yoyote, hata ukafikwa na jambo gani yoyote. Unajua maana yote yoyote, zibaki ndani ya moyo wako tu. Mzazi, mke, siri hizi hazimuhusu mtu. Siri hizi ni hatari unapompa asokuwa wewe yoyote. Wakati ikiwa wataka kuishi wewe kawiyan, ni mtu mwenye nguvu zako. Hatumaanishi nguvu za adhalati, yani ni mtu ukionekana onekana mtu akisawasawa. Wa haibatuka masuna, na ile personality yako na hadhi yako yaheshimika. Wataka kuheshimika kwa yoyote, hakikisha mtu hajui hizi siri 11. Na yoyote utakayekumpa hizi siri 11, jua vitu viwili. Kwanza, kwake utakuwa ni dhaifu. Pili, utakuwa huna haiba kwake yeye, huna personality, huna shakhsia, hutambuliki kwake yeye. Na kabla ya kushiria na kabla ya kuanza, lazima tushirie kwamba kuna watu aina mbili. Kuna watu maisha yao yako transparent, yani yako wazi, kila mmoja ajua huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu afanya hivi, huyu apendana na huyu, huyu amekufa kwa huyu, huyu yani huna jambo ila lajulikana, liko wazi. Wudhuha shamsi fi rabi'ati nahar, kama jua mchana, liko wazi, kila mtu ajua. Mtu kama huyu sahlatul qiraa, ni haraka kumsoma. Yashulu tanabu bima sayakumuna minhu bihi, ni haraka kueleza kila atakalo kukifanya. Kuna watu tabia yao akitaka kufanya jambo lolote lazima aeleze, ni haraka kutaka mimi nitaka kadhaa, mimi nitaka kufanya kadhaa, mimi nimenuia kadhaa, mimi nimeazimia kadhaa, mimi. Huyu mtu wa kwanza. Na kuna watu wa pili, yataharakuna bisamtin, movement zao zote wazifanya kwa siri, kwa kunyamaza, silence, anaita silence killer, yani mambo yake ni kichini chini. Yatrukuna atharan, tabia yao wao utaisikia tu, ni fulani kumbe alofanya lile, Lakini watu walikuwa hawajui, kumbe alikuwa mimi umuona huja hapa, kumbe alikuwa anataka kununua nyumba, ashanunua. Lakini kuna watu akifika tu mtaani, kuna nyumba hapa atakuuzwa, la taratibu. Lakini kuna watu pap, kumbe lile jumba la fulani hata alikuwa hatukujua bwana. Kionekana tuonekana jumba, watu wote watu wazungumza fulani ni fulani ni fulani, mwenyewe kimya, hajulikani kamwe. Wala yatrukuna baban maftuhan khalfahum, haachi mlango wa kuzungumzwa, tayari ashafunga kila kitu. Atakaye kukuhusudu usifanye, ushafanya. Atakaye kuhusudu usifanikiwe, ushafanikiwa. Atakaye kukuhusudu usimalize, ushamaliza. Yani wewe jambo lako halijulikani la baada ya kuwa limekuwa successful, limefaulu, ndo hapo ladhihirika kumbe hili jambo ni la fulani. Ama huyu mtu wa pili ambaye kawaida yeye mambo yake hayazungumzi, ni kwa siri siri, tuhtaram, huheshimiwa sana. Mashallah, sikujua kama una kampuni wewe. Mashallah, sikujua kama una jumba kubwa kama hili. Mashallah, sikujua kama umejenga msikiti. Mashallah, sikujua kama una kadhaa kadhaa.
Watu wakikujua wanakujua tayari ushafanya kila kitu. Hiya allati tuhsabu laha alfu hisab, watu humpangia hisabu alfu. Ah bwana, angalia ule simba, hujui mambo yake bwana. Ukishtukia tu utasikia tayari amefungua kiwanda mahala fulani, ukishtukia utasikia tayari amefanya jambo fulani mahala fulani, ukishtukia. Hiya allati, hii grupu ya pili ni ile ambayo kwamba la yastatiu ahadun ihtiraquha, mtu hawezi kwenda kusimamisha mambo yake au kuyavamia mambo yake, kwa sababu huwezi kujua mambo yake ni yapi, huwezi kuyavunja wala kuyasimamisha wala kuyakatizia kwa njiani, hujui yana mambo gani. Hiya allati la yastatiu ahadun at-taqlilu min qimatiha, mtu hawezi kumdharau. So, hujui huyu ni mtu wa aina gani, utamdharau vipi? Wajua kawaida mtu humdharau mtu akishakujua uwezo wake, lakini ikiwa hujui uwezo wake utakuwa waogopa. Mathalan, kuna baadhi ya nchi ukipambana na wafanyikazi wa serikali kama polisi, ukimuuliza kijana, habari yako, ule polisi mwenyewe sasa huwa ubabaika, huyu ni nani? Sio kuwa ni mkubwa huyu, sio kuwa, manake hakujui sasa. Lakini ukienda, mimi ni Imamu Washibu, na wewe kijana, habari yako? Sasa huyu Imamu Washibu atakuletea mimi za umeona? Lakini hajui sasa wewe ni nani. Kila anapokuweka anaona naogopa, sijui ni nani, sijui ni nani, sijui ni mkubwa gani, sijui ni mkubwa. Umeona? Sasa hawezi kukudharau. Alquwa alhaqiqiya, ukisikia mtu ni strong, ana nguvu, laysat fi kuthrati alkalam, si yule anayezungumza sana, mimi nitafanya, mimi, mimi, bal fi ma la taquluhu. Ukitaka kujijua wewe una nguvu, angalia uyazungumzao na usiyazungumza mengi ni yapi. Ikiwa huna story nyingi, huna mbwembwe mbwembwe nyingi, maneno maneno mengi, Fil asrari allati tabqa fi sadrak, nguvu ya uhakika ni siri ngapi ziko kifuani. Kuna watu hawana siri yoyote kifuani, kila kitu hukitoa nje. Walhududu allati la yahiqu li ahadin tajawuzuha, na ile mipaka uliohifadhi wewe ambayo mtu hawezi kuipita, hajui mipaka yako ni ipi, hiyo ndio kuwa na nguvu. Manake mtu aogopa asikuseme na kwa huyu, pengine huyu ni rafiki yako, sema mimi sina rafiki. Usieleze watu wewe huna rafiki, mimi kila mtu rafiki yangu. Sasa mtu anaogopa, hajui kufitinisha kwa nani. Sije kawa huyu ndo best friend wake, sije kwa huyu ndo mtu wake wa karibu, sije ikawa huyu ndio kadhaa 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 kadhaa. Sasa ilaika, mimi nakupa siri 11, lao utazihifadhi hizi, basi utakuwa wewe ni mtu ambaye kwamba salba, mgumu, yani si wa kuchezewa, si mtu wa kuchezewa, hadia, mpole, ghamidha, mambo yako yamefichika, watu hawakujui wewe nani nani wewe. Wakawia bishaklin la yuqawam, na ni mtu una nguvu, mtu hawezi kupambana naye, manake hajui kiasi cha nguvu zako wewe, mategemeo yako nkina nani, walioko nyuma yako nkina nani, wakupendao nkina nani, wasokupenda nkina, hajui. Sasa achanganyikiwa mtu, anaogopa. Kitu cha kwanza anasema khatit mustaqbalak, we pangilia future yako, lianna ma lam yahduth ba'd, kwa sababu kukizungumzia ambacho hakijawa ni rahisi kukiharibu. We panga, lakini usimueleze mtu, kwa sababu maadamu hakijawa ni rahisi sana kukiharibu kile kitu. Mimi sijui nimepanga nataka kufanya kadhaa kadhaa kadhaa, jamaa aenda kutoa habari, unajua fulani anataka kufanya kadhaa, mara ukasikia umeblokiwa, hairuhusiwi, sijui nini nini. Kama ulikuwa hukueleza ulifanya tu. Asema akbaru khata'in, katika makosa makubwa sana, An tukhbira an-nasa bima satafaluhu qabla an tafalahu, ni kuambia watu utakachokukifanya kabla hujafanya. Usiwaeleze watu mimi nataka kufanya kadhaa na kadhaa kadhaa. Wewe fanya kisha ndio waeleze, mimi ndo nilojenga ile nyumba, mimi ndo niloleta zulia, mimi ndo nilofanya kadhaa, mimi ndo nilo. Usiwe na wewe jambo kabla hujalifanya usiwaelezee watu, eleza tayari kusha kulifanya. Hata yule alikuwa ambaye hataki ilikuwa ufanye, hawezi tena kukataza, tayari ushafanya. Asema siku zote ile mbegu mpaka unapoiona wewe huwa kwisha ishaharibika, lakini pale ikifichika kule chini kwa chini hujui wewe, lakini mpaka pale ikitepuza kwisha, si mbegu tena. Lau ukafukua kule chini ile mbegu haiko, lakini angalia imejificha, ilipodhihiri tayari kila kitu, the deal is done. Ile mbegu itiao chini ya wakati kama wewe umewahi kulima au wajua namna watu walimavyo. Maanake kama vijana wa sasa hawajui takamwe mambo ya kulima, hawakuwahi kwenda kutema, wao wa kutema marungi tu, kutema konde, kutema ule msitu kabla haujalimwa, hutemwa kisha ukachomwa, kisha sasa watu hapo ndio wakaanza kupiga jembe, haya kukaanza kutiwa mbegu sasa zikafinikwa. Sasa ile mbegu ilipokuwa chini hakuna ijuao ina plani gani, mpaka uonapo imedhihiri kule mbegu hakuna tena, kuisha. Sasa ilikuwa hata kama wewe hutaki hutaki ni kuisha, yawa tayari ishafanya nini? Ishatokeza. Na wewe mambo yako fanya hivyo, mtu asiyajue mpaka akiyajua tayari yale mambo yako yashafanya nini? Yashakamilika. Sasa asema wal khitat hina tutakallamu anha, na plani zikizungumzwa, wewe una plani ya jambo lolote, ukisha kuzizungumza tafqudu taqataha, zile plani hukosa ile nguvu yake. Usizungumze una plani nini, una plani nini, una plani, una mpango, una mpango, utakosa, hukosa ile nguvu ya ile plani. Asir, siri, i'mal fi samtin, ni kufanya jambo lolote kwa kunyamaza bila kuelezea. Usieleze. Ukitaka kujua siri ya siri, siri ya mambo, nifanya jambo kwa kunyamaza, usilielezee lile jambo. Wada dhuhura nataij yatawalla amalu Allah, na wewe acha ile natija itakapodhihiri sasa ilete maneno sasa kwa watu, hakutwambia bwana, kumbe ile siku zote kuja kuswali Shibu ataka kununua kile kiwanja karibu na Shibu, siku zote kuja kuswali Shibu ataka kujenga ule msikiti wa Shibu, siku zote. Lakini tayari ushafanya nini? Ushafanya. Sasa hata watu kila mmoja sasa aanze kukomenti, zile komenti zije baada wewe ushafanya. Sio mimi nitaka kufungua duka mahala fulani, watu watakuandama. Wewe panga, fanya, ukishafungua ndo kumbe ile nenda rudi, kumbe atakufungua kampuni hapa, kumbe alikuwa anataka kufanya nini hapa. Kimpangilio yatakiwa hivi. Wewe hata hujafungua ofisi, ma advertisement kila mahala. Na ndio kaona hizi serikali zetu hazina mkabala huu, yani uelewaji huu hukulazimisha uweke bango, uandike ile plani yako, nyumba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Siri, fanya ile nyumba yako mpaka imalizike, mtu asijue wewe wajenga nyumba aina gani, itakuwa na uzuri aina, utakuja kuhusudiwa baba. Uone jumba mara ghafla limeingia, kuna watu ni hatari. Sasa saa nyingine mtu hujitakia yeye mwenyewe. Alafu elewa nukatu dhifak dhafika, ule zile nukta za udhaifu wako. Wewe una udhaifu wa nini? Mi bwana, mtu ataka nikosea, si rahisi kumkasirikia, watu washajua au huyu ana neno, mkosee tu. Mi mtu ataka nitukana, Mtu asizijue wewe una udhaifu gani, weakness yako iko wapi. Jaribu. Laysat liljamii, si ya kila mtu ajue wewe una weakness gani, ajue wewe una udhaifu gani. Walaysat li ahadin, haimuhusu mtu. Udhaifu wako unakuhusu wewe tu, usiende kuwaelezea watu. Mi bwana, mtu ataka niibia bwana, akiniomba msamaha ashanimaliza. Utajuta kila siku, utafilisiwa. Udhaifu wako hafai mtu kuujua, hata aliyokuzaa wewe. Asema nuktatu dhuf, ule udhaifu wako, allati yaarifuha al-akharun, wewe ulikwenda kuwaelezea wengine kwa waujua, tatahawalu lisilahi dhiddik, siku moja itabadilika iwe ni silaha yatumika kinyume chako wewe. Sasa wewe ambie, mi bwana niangalie hivi hivi, usinione hivi, mi bwana mpaka leo najaribu kwa hata kuvuta bangi siwezi. Wewe waona, wamuelezea mtu ni kwamba siku ya siku ule msimuone vile mpaka leo uvuta bangi. Haya, alikutaka maelezo yale yaelezwe nani? Wewe mwenyewe. Usieleze udhaifu wako kumwelezea mtu, hata lau lam yaksudu lidhalika, hata kama wewe hakukusudia kwa hilo, lakini maadamu uliwahi kuelezea, iko siku ule udhaifu wako utatumika kinyume chako wewe. Asema tahadhari, usimpe mtu habari, mtu yoyote habari ya mambo haya. Ma yukhfika, kitu kinakuogopesha wewe, wewe waogopa nini? Mi bwana sina mambo niogopao kama mambo ya kotini kotini. Usimueleze mtu, watu watajua huyu waogopa koti. Mimi sina kitu niogopacho kama polisi. Usimueleze mtu wewe kitu gani cha kutishia katika maisha yako. Ma yuklikuka, kitu kinachokupa babaiko. Mimi hubabaika sana bwana, nikisikia hivi madirisha ufunguliwa milango babaika, au kuwa mahala gizaa hupata babaiko, au nisikie mtu amekufa ghafla hubabaika. Usieleze wewe hubabaishwa na kitu gani. Ma yuksiruka, kitu gani chavunja moyo wako. Mi mtu bwana akifanya kitu fulani yanivunja moyo wangu, yanivunja nguvu yangu, yanivunja ile energy yangu. Usimueleze mtu. Ma yuulimuka, kitu gani wewe cha kupa uchungu. Ukitaka kuniudhi mimi, ukitaka kuniharibia siku, ukitaka kunitoa kwenye mudi, nifanye fanya kadhaa. Usimueleze, kuna siku atakuja kukufanyia jambo kama hili. Mtu asijue wewe waogopeshwa na nini, wewe wababaishwa na nini, wewe wavunjika moyo wako au wavunjika mudi wako na nini, wewe kinachokuudhi ni kitu gani, kinachokuharibia siku ni kitu gani, asijue. Alquwwatul haqiqiyya, nguvu ya uhakika ni an ya'rifa an-nasu quwwataka faqat, watu wajue kwamba strongness sio waita nguvu yako, strongness sio nguvu, nguvu yako iko upande gani, si udhaifu wako uko upande gani. Huyu bwana ukimdhulumu we hakuna kama yeye. Huyu ukimtukana we, huyu ukimkosea we, huyu ukimkasirisha we, huyu ukimgusia wewe, lakini wewe utakumfanyia nini? Huyu hata ukamtumia mate. Watu wasijue wewe udhaifu wako uko upande gani. Dakhlaka alhaqiqi, jaribu watu wasijue income yako ni ipi haswa. Angalia leo, kwa nini baadhi ya watu sisi twahisi kama hawa watuibia? Kwa sababu mtu aje aseme mimi income yangu ni kadhaa, kisha aje na vitu, haiwezekani mwenye income kama hii kununua kitu kama hichi. Lakini ingekuwa alikuwa hatujui income yao, hatungesema, tungesema tu you are spend pesa nyingi, lakini haiwezekani pesa hizi na kununua. Mtu anunue saa ya milioni 21 na ni mshahara wake wa mwaka mzima. Hebu kweli mtu aweza kutoa mshahara mwaka mzima akaenda kununua saa? Na sisi tunajua mshahara wake ni kadhaa kwa mwezi, labda akiketi miezi 12 mshahara wake aweza kufika hiyo milioni 11, alafu milioni 11 amenunua saa. Yaingilika akilini? Lakini tungekuwa hatujui mshahara wako, Hakikisha mtu asijue income yako ya uhakika ni ipi. Kwa nini? Asema almalu yakshifu nufusa qabla alwujuh, mali hudhihirisha nafsi kabla kudhihirisha nyuso. Kivipi? Yani wakati mimi nimejua wewe au wewe umejua mimi income yangu, mimi naweza kujua kwamba wewe una shida kwangu mimi kwa sababu wajua mimi napata pesa nyingi, au una tatizo kwa sababu mimi napata pesa nyingi, au mimi nina pesa nyingine sio hizi kwa sababu income yangu original wewe ijua ni hii, mbona huyu gharama hizi? Huyu ni imamu wa msikiti, msikitini walipo mathalan shilingi kadhaa, mbona ana hichi ana hichi ana hichi, na sisi twajua. Lakini lao watu hawajui, sema mashallah, onesha ulipo mshahara mzuri, ona uonesha ulipa mshahara mzuri, kwa sababu hawajui mshahara wako. Lakini watu wajua mshahara wako. Hata kama wewe miskini kule nyumbani hula sima na kipande cha papa kila siku. Kuna watu mabakhili cha jinja kendi ntebe. Sasa senti ye mwenyewe hujiwekea akiba, lakini ule tajiri kila akikuona kila siku, huyu si mshahara wake mimi namlipa 30,000, mbona maisha yake haishi ya 30,000? Mbona maisha yake haishi ya 40,000? Mbona maisha yake haishi, yani yuishi maisha more expensive, yani ni ghali zaidi kuliko mshahara. Nini lilomfanya? Ni ile kujua income yako original. Lakini kama alikuwa hajui, hawezi kukujaji, sababu sijui wapata nini, inaonesha anapata pesa nyingi sana. Sasa asema alhasidu yahsudak, wakati ukieleza wewe income yako ya uhakika, hasidi atakuhusudu. Almuhtaji yastaghillak, mwenye shida atakujia, kumbe ulipo 300,000 le na senti bwana. Umeona watu, kwa sababu watu wamejua wewe wapata pesa. Alfudhuli yahsudak, hata fudhuli mtu pesa zote ulipwa yeye, ana kazi gani afanyayo? Salala ya kuhusu nini wewe? Basi tu. Aldhaifu yuqarinak binafsihi, na yule dhaifu pia ataweza kusema mimi pia kama yeye bwana, msione hivyo, mimi pia lakini watu hawajui. Kuna mtu aweza ngoja, mtu hajui wewe walipwa kitu gani. Kuna mtu atasema mimi na ule mshahara wetu ni aina moja, na yeye hajui. Yawezekana hilo? Angalia leo Muislamu yoyote ukimuuliza, ukifanya jambo jema walipwa ngapi? Moja kwa ngapi? Moja kwa ngapi? Mbona nyinyi hamjui kwamba mwalipwa ngapi mkifanya mambo mema? Jambo moja ukilifanya jema walipwa ngapi? 10. Ukifunga walipwa ngapi? Ukifunga walipwa ngapi? Hakuna ajuae. Umeona? So Mwenyezi Mungu ameficha. Sasa hakuna weza kusema mimi na ule sasa, kwa sababu mimi sijui nalipwa ngapi na wewe pia mimi sijui umelipwa ngapi. Lakini hizi nyingine najua. Mimi nikimtaja Mwenyezi Mungu mara moja nina thawabu 10, mara mbili 20. Mimi mwenyewe najua kwa sababu najua malipo yake. Lakini anayefunga ajua alipwa ngapi? Sasa kusema mimi na huyu bwana tulipwa sawa sawa, kwani wewe umelipwa ngapi? Sijui, lakini najua mimi na yeye tulipwa sawa sawa. Sasa wewe hujui, utasemaje wewe vipi wewe na yeye sawa sawa? Sasa tahadhari. Anasema riziki yako siku zote ihifadhi mfukoni mwako, sio ihifadhi kwenye mikono mwa midomo watu. Siwaambie watu mimi naletewa hichi naletewa hichi na a. Wewe riziki yako iwe mfukoni. Hakuna anayejua ila wewe mwenye mfuko. Basi mwingine haelewi wewe wala nini, wewe asubuhi nini, mchana nini, wewe waletewa kitu gani, wewe wasaidiwa kitu. Usizungumze. Sasa leo maskini watu upigana picha akatumana kwenye ma Snapchat sijui manini manini manini. Wewe waambia usizungumze, wewe atumana picha. Kisha ukishikwa na tumbo useme nimehusudiwa. Umetaka mwenyewe. Makhawifak kadhalika, kitu ambacho cha kutishia wewe wakiogopa, cha kuogopesha.
Usiwazungumzie watu. Sababu gani? Lianna man ya'rifu khawfak, anayejua unachokiogopa wewe, yamliku miftaha ruhik, ashakumiliki. Ukimuudhi tu kidogo atakufanyia kile unakiogopacho wewe. Mimi angalia, mimi niko tu hapa, lakini wallahi angalia, niombe sana Mungu, mimi sina kitu niogopacho kama kuitwa polisi. Nikiambiwa tu waitwa polisi, mimi siogopi chochote. Mimi namuogopa nani? Chochote mimi sikiogopi. Mtu hajui sasa wewe ogopa nini. Lakini unapomwambia mimi naogopa, mimi naogopa kadhaa, mimi naogopa kadhaa, ushampa ufunguo wa kumiliki wewe. Siku yoyote aweza kukufanyia jambo. Alkhawfu nuqtatu tahakkumin, uoga ni nukta ya kuweza kupelekeshwa. Muoga aweza kumpelekesha bosi, usipoletea nitakupeleka ndani, usipopelekea nitakufunga, usipopelekea nitakushtaki. Khalas, ashakuwa muoga. Wewe angalia, kuna watu sema mimi bwana mtu nimuogopae babangu tu, ukamwambia nitakushtakia kwa babako, bwana tafadhali tafadhali nakuomba kwa hisani yako niko tayari lo, lakini nini? Amejua kwamba wewe muogopa, mimi simuogopi yoyote. Na ndio ukaona kuna watoto wengine mtu atakwambia bwana fulani, yule bwana hamsikilizi yoyote. Unalipo utafanya? Umeshaambiwa huyu hamsikilizi yoyote, huyu hamuogopi yoyote. Wewe utamfanya nini? Tena kwambia nenda wendapo, nenda popote, mwambie umtakae, I don't mind. Wewe utamfanya nini mtu kama huyo? Lakini yule anayejua kwamba nikifanya jambo kadhaa nitaenda kushtakiwa kwa mama, na mimi namuogopa mama. Ona huyu ameniambia nenda kumpa mamako salamu au habari. Tafadhali bwana, tafadhali usimwambie mama ana pressure. Si kwa mama ana pressure, yeye yuamuogopa mama. Asema kaida, idha tarata lilbauhi, siku zote ukiwa wataka kuzungumza, una siri wataka kuizungumza, bas falyakun lillahi faqat, siri yako mueleze nani? Allah. Bas ikiwa huna budi, wajiona mimi nina siri, nina dukuduku, natamani nipate mtu nifanye nini? Muelezee. Basi muelezee Mola wako, simueleze mtu. Nenda wekawe na Mola wako, mwambie ya Rabb, mashakil, matatizo, sijui majanga, sijui nini, sijui nini. Kadhalika asema usimuelezee mtu tafasil alaqatak, wewe fungamano lako na mtu yoyote usimuelezee. Mimi yule bwana ni rafiki yangu kwa upande kadhaa, wajua mimi yeye unisaidia na mimi humsaidia, wajua mimi ndo nimsimamia mambo yake kadhaa kadhaa kadhaa, wajua akiwa na nini, usieleze. Wajua mimi mke wangu, mimi na mke wangu maana tukaishi mpaka leo, usieleze tafasili, yani in details ya usuhuba wako, uhusiano wako na wa mtu mwingine kumwelezea mwingine, usielezee yoyote, yajue wewe tu. Mimi na huyu urafiki wangu mimi naujua mimi tu. Sasa kumwambia bwana, usione yule bwana ni rafiki yangu ukaona ni hivi hivi tunatoka mbali, mimi nilimsaidia, yeye alinisaidia, mimi namwangalia, yeye anaangalia, yeye ndio anasimamia kazi zangu, yeye. Usieleze, jaribu usieleze. Liannaha aghla ma tamlik, kitu kizuri unachokimiliki wewe ni siri ya fungamano lako wewe na mwenzako. Ma bainaka wa ma baina man tuhib, usieleze fungamano lako wewe na mnaopendana na yeye. Sababu huwa alamun khas, hunu ni ulimwengu khasa Mungu ameujalia kuwa na fungamano zuri wewe na mtu yoyote. La yastahiqu an yadkhula ilayhi ahadun, hafai kuingilia kati ya wewe na mtu mwingine fungamano lenu, yoyote hafai kuingilia. Siri yako na mzazi wako, siri yako na watoto wako, siri yako na wazazi wako, usiwaeleze watu. Ni ulimwengu, haufai kushiriki mwingine, atawaharibia. Annasu la tafham daiman, binadamu siku zote hawezi kufahamu, atakufanyia wivu, utasema wale walivyoshikana sijui wafanyiana nini, wale wapendanavyo sijui kwa ajili ya nini, wale wanavyoheshimiana. Ukenda ukieleza wawate watu hawaelewi hakika, wakielewa wataanza kuizuazua mpaka wakuharibie. Asema wala tarham annasu la tafham daiman wala tarhamu daiman, binadamu hawapendelei watu mazuri siku zote. Hakuna mwanadamu Anayesikitika anamuona mwenzake ameteta na mwenzake akasema jamani, tufanyeni bidii wale tuwapatanisha. Lakini watu sema jamani, sijui wale bwana ule urafiki wao ghafla wamekuwa marafiki chanda na pete, sijui wafanyana nini, sijui. Unaona? Waloteta haiwakeri wakataka kuwapatanisha. Wao huwakera waliowaona wamepatana, wameshikana, wahurumiana. Familia ile bwana ukimgusa mmoja wote usimama. Hilo huwakera. Haliwakeri kusema familia wale wao wenyewe kwa wenyewe hawasikizani bwana. Sasa nyinyi mlikuwa msikitike kuona wao hawasikizani. Sasa binadamu siku zote hawasikitishwi na walokatana, husikitika na waloshikana. Sasa usieleze shikamano lenu, heshima yenu, kwa nini mwaheshimiana? Kwa sababu binadamu hamngojei anainuka akamsifu, humngojea anayeanguka akamsema nini? Wakamsema. Tulijua tu yule mbio nyingi, si huyo uko wapi sasa? Hawangojei yule ainuka akasema alhamdulillah, sihaba fulani alijitahidi, mashallah, angalia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bwana, ukijitahidi lazima akupe. Wanamwangalia ule. We angalia, siku zote huwa minazi iko, miembe iko, hakuna sema miembe imeota, lakini siku ukianguka mnazi watu wote jana kunaanguka mnazi. Sasa siku zote huona, mbona mkusema? Lakini kiangukacho haya magogo ya taa yote siku zote yako, hakuna asemao. Lakini likianguka Mombasa nzima, pale karibu na Shibu kunaanguka gogo la spaki. Mbona kila siku asemi pale karibu na Shibu kuna gogo la spaki limewekwa? Hawazungumzii kufaulu kwa watu, huzungumza kufeli kwa watu. Taa siku zote barabarani za waka, hakuna apijao, taa za waka. Lakini siku moja upite tu hii laini hakuna umeme, angalia. Sijui manispaa, sijui nani, sijui KPLC, kazi gani mwafanya? Taa za zima tu. La haula, siku zote za waka hamusemi. Ndio binadamu. Nimalizie. Asema matatizo yenu ya kifamilia, matatizo ya kifamilia usiyazungumze kabisa. Kwa nini? Asema liannaha sharafun wa laysat maddatu niqash, ni sifa kwenu nyinyi ikiwa mna matatizo yenu mwayamaliza nyinyi, si mada ya kuhujiwa na watu, huyu huyu akazungumzia huyu, yule akazungumzia ile. Msizungumzie matatizo yenu. Matatizo yenu yabaki ni yenu, hayawahusu. Si mada hii yataka kuchambuliwa, wala si mada yataka kuchangiwa. Kuna watu wakipata matatizo tu tayari watakwenda kuzungumza nje. Bwana, sisi bwana tumekuwa hatusikizani. Sisi usieleze watu. Tahadhari. Kuna watu ndio hamu yao, ndio jambo wanalolitamani siku zote, kuona nyinyi mmefanya nini, kuona nyinyi mwafanya nini, mwagombana, kuona nyinyi mwakatana. Kuna watu hawafurahi kuona watu wako pamoja. Usieleze matatizo ya kifamilia. Sawa ni wewe na mke wako, sawa ni wewe na ndugu yako. Jaribu hii siri ibaki kwako wewe. Mwenyezi Mungu.